The issue of appointments. Hapa Mtukufu Rais, we have not had anybody in the higher appointments. Ambassadors, PS, chairman, please, when you are doing the last one, because we know you are the champion. You are the champion of equity. When you are doing the last one, please get some sons of Ndhiwa. Thank you. Last one, IDs. No, this is very important. Ndhiwa don't just talk. Ndhiwa, we vote. And we were the best in the last presidential vote. And this time, we are bringing them to you. And we are going to be the best. So what we are requesting is rapid response initiative for ID uptake, so that we can take IDs and take votes. Ndhiwa votes. Right now we are at 100,000. We want to move these votes to 150,000 if you give us the facilitation. Thank you very much.
Junet Mohamed. Wapi nduru ya Junet Mohamed?
Ndhiwa oye! Ndhiwa oye! Hey, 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 hey. Mheshimiwa Rais, sasa hii sasa ni jogi ya baba hii. Hii sasa imekushika. Mheshimiwa Rais, nimeona dunia imebadilika. Mimi sijawahi kuona soko kama hii. Soko hii nimeona leo hata imeshindwa mimi kuongea. Sijawahi dhani soko kama hii itajengwa hapa Kobodo. Lakini hii ni ya kwamba mtu ambaye ameahidi ametimiza, si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, ndio maana sisi kama ODM tunasema hatuwezi kuwa bila nini? Hatuwezi kuwa bila nini? Hatuwezi kuwa bila nini? Kwa sababu hii ndani ya hii broad base tumeona vile power inakaa. Kama hii soko inakuja, substation imekuja na barabara ya Gor Mahia na kila kitu inajengwa, hakuna mtu atatoka hapa. Iko mtu atatoka hapa? Ya pili, Mheshimiwa Rais, nataka kusema hivi. Sisi kama ODM tumeamua kukaa ndani ya broad based government. Juzi nimesikia juzi kama kiongozi kutoka huko Siaya anasema Orengo, ati kwa nini Mheshimiwa Rais anatembea? Kibaki alikuwa anakaa kwa ofisi, anafanya kazi kwa ofisi, haendi nje. Anasema kwa nini Ruto anatembea? Nataka kumjibu hapa. Kibaki hakutembea, alikaa kwa ofisi. Akakosa uhusiano na wananchi kwa sababu ya kukaa kwa ofisi. Hakujua kitu gani inaendelea nje ya ofisi yake. Sasa ilibidi uchaguzi ya 2007 ilimbidi sasa aibe uchaguzi na Wakenya wauane, Wakenya wapigane, kwa sababu alikosana na wananchi, hakuwa anatembelea hawa, hakujua kazi gani endelea. Sasa mnataka William Ruto akuwe kama hiyo? Mnataka akuwe kama huyo? Mnataka akae kwa ofisi? Ama mnataka kuja hapa Ndhiwa? Mnataka kuja hapa Ndhiwa? Mtu ya kukaa kwa ofisi ni mtu ambaye hana habari na raia, hajui wananchi wanataka nini, hajui wananchi wako na shida gani, na hajui kitu gani inaendelea. Ataambiwa soko ya Kobodo imejengwa na labda haijajengwa, lakini leo amekuja yeye mwenyewe kuona, si namna hiyo? Jambo la pili, kuna jamaa mmoja tumevuta kazi huko bunge, si mnamjua? Si mnamjua yule Gasieta? Si mnamjua? Mtu ya kutia wasichana mimba, yule mwizi ambaye anaiba mali ya yatima, yule anafunga suruali kwa second floor hapa kwa kifua kwa sababu tumbo imefura, si unamjua? Huyo mtu kazi yake, vile chair yetu Gladys Wanga amesema, kazi yake ni kuongea juu ya ODM kila saa. Mimi naambia yeye, tafadhali wachana na chama cha ODM. Nimeambia nini? Tafadhali wachana na chama ya nini? Kwa sababu chama ya ODM.